We guys, imagine huyu ni beshte, yani huyu dem ni wa huko kwetu Tala Kangundo. Na guys, mimi si, yani hata niko confused, sijui niseme nini. Huyu ni Mary, tunamuitanga Kamene, wa huko Tala Kangundo kwetu. Imagine, I can't imagine she was this serious. Unajua mi ameishi kuniambia ako na ukimwi, ako na ukimwi na anafanyanga kazi hiyo kazi ya kuambukizana na sijawa guys, mpaka nikaona alikuwa ametrade sijui wapi. Sasa hapa ukiangalia anaambia wanaume ati wanaume tembea na CD kwa mfuko juu mi nauzanga kasusu na niko na ukimwi, ukikuja kaa umeingia na hii shimo yangu si yako, mi nitakupea ukimwi, ukufie na huko mbele shauri yako. Guy, imagine huyu ni mtu najua, I can't even imagine. Where? Oh my God. Haya, kama naona Wakenya wana nini, wanareactia hii post yake. Kuna huyu anasema ati there is a man out there ameshikwa na depression pap, akijua alienda bila CD. Na to make the matter worse, ako na innocent wife. Oh God have mercy. We guys, Ati even her name sound weird. Kamene upigwe na radi pap. She looks familiar to me. Ni Watala, Tala Kangundo. Eti she only tell teenagers to wear protectors. But remember, wewe bado hujakufa, you still live. No big deal, but this. Where? Yeah, some of us we have released you are very honest. That is why you are confessed to the world. Na hiyo shimo yako unauzanga area gani huku ndo isilete confession? Anakuanga hapo Club Calabash for a long time. I don't think any man with a normal mind can be with a social worker without protection. Where are those men being addressed? Simple and clear. Then after kubeba CD, what next? Ati mbona hujadedi? Na si wale wanaume walipita na yeye watapata heart attack. Kuna watu bado wanaogopa ukimwi. Siku hizi nani bado ananunua kasusu? Na ndio maana nitazikwa na kitu ya 1 million cubic meters. Na huyo mwanaume anasema aje? Kwenda huko, kwani wewe ndio uko na ukimwi? Sisi tunakumwagia na kisusu Homa Bay Siaya yote, sasa relax. Leta nigonge ifo, kwani iko nini? We, chunga maisha. Sure, iki si kama unauza, weka hao maclients wako meeting uwaambie sisi tunanyonga tujui hiyo ni nini. Sitaki. Watu wapende spouses wao jamani, huu ugonjwa uko kila mahali na watu wako kazi ya kusambaza. Wanaume mumesikia shimo sio yenyu. Sitaki hii jina yangu sasa ai. Kasongo, unaona uchumi yenye ulituletea haki. Unauzia wapi nihamishe hii kondoo yangu kesho? Mimi ningekuwa mwanaume hata na CD hapana we. Sasa lazima ungefanya hivyo hiyo mdomo mami. Huyu lazima akuwe ni Mkamba. Kumbe hizi mashimo siku hizi ni uchafu tu, hakuna kitu ya maana. Akili. Mbona unauza kasusu kagonjwa surely?
Sasa nazo shimo zingine hata kama ai. Na vile wanaume wanapenda shipondo. Ni mbaya. Mungu ulinde wanaume huku nje, hata wakila wanakaa innocent huwezi jua. Na vile wanaume hawatambui, bora uko na makeup na unaongea sana, you are good to go. Na si for example utakufia mbele. Wanakujanga kaa walisha meza prep mama. Watu wajanja I say. Da, kumekucha. Tumejua na tukaamia kwa pombe. Alafu mbona wanaume wanapenda wanawake wako na ukimwi? Hawasikii pita wao juu kazi yao ni kukula kila mahali hata hawatambui. Waambie maana wengine hawana akili. At least anajiongea kuliko wengine hawajali. We ashatumbukiza mshorombo hapo, mnasikia haki. Eti uende ujiongeleshe na uko mbele. Wa dunia kwisha. I hope wamesikia. Hakuna malaya hapa mbali ni marehemu anatembea. Hii ni mbaya. Eri huyu mwenye anawaonya kuliko maafisi munao mujudge. Aki CX wangu apatane na huyu na asitumie CD. Mwanaume anaweza patiana. Nilimpenda sana huyu dada anavyoeleza. Wale wakwenda wakiingia kwa kila shimo ikang'ang'ate. Aha, shauri yenu. Soko ni chafu, upate boyfriend wako ametoka huku akuletee ugonjwa, tena apee wengine pia. Eish. Huyu ni mwanaume ama mwanamke? Huyu ako na depression. Ukumbuke pia wewe uko na watoto. Alafu kuna wewe, hata inaonekana hiyo shingo jo ni kama ulikufa kitambo. Afadhali huyu ananiambia kuliko mwingine yako ako pahali ako na target ya kuambukiza watu 50. Mungu amuone anafanyanga vibaya haki. Another Russian lady from Ukambani, alafu mtu aniambie nihame Kenya. Kwani hii utamu aishangi juwe watu 70. Hata unakaa tu kama hiyo ukimwi. From Murasha to Kamene. Meza dawa peke yako nugu wewe. Huyu hawezi kuwa Mkamba, sijui nani alimuita Kamene aiende niki. A true story from Kamene, a desperate life can lead to serious regrets. Eri yeye anasema ako na ukimwi. This is a great alert cause now men will take precaution before kuingia kwa hizo shimo. At least amejiongea, kuna wengine wamenyamazia ni kuambukizana tu. Unakaa kuwa na ukimwi tu. Hutu hata ukimwangalia shashika life wife na mikono. We umekufa. Mens be careful. Hiyo nayo ni ukweli kwa mtu ajijali. Sasa mbona umenifanyia hivi babe? Huyu, you should help this lady with a small business. Awache hizi city anafanya. Lakini siadi wewe bado hujakufa. Nguvu ya kulala na mtu kaa huyu hata unatoa wapi? Mensi awaambie anafanyianga wapi hiyo biashara yake, ndio kama ashawahi promote ujitambue. Aya, utamu wa madakika tu, but hapo what next for lifetime? Tangazo tangazo. We, kila mtu ako nayo but hawasemi. We ukiona mtu hataki kinga, ujue huyo ni mwenzako. Wanaume wajichune masikio. Sasa bado utapata market kweli juu kila mtu amekujua uko na HIV. Na wewe utaendelea kuteseka kama hivyo ndivyo unafanyia watu. Bora huyu mumama anasema ukweli, wengine hawawezi sema. Ungekaa kimya ungeumia. So unataka kusema aume matile mukwato, otherwise unauzia wapi nitume ex wangu?
Wanaume wote no comments our men. Hiyo shimo ni fire si fire. Mnasema mali Tuchangie huyu aanze biashara. Mama yo mwenye uwanja wake kaingie. Kuja kwangu nigonge mbili tatu tujue baadaye. So guys, what do you think about this lady? Afadhali hivyo amekuja kuconfess ama amefanya makosa? Tush.